Siku nyingine tena katika Round Up, bila shaka uko vizuri kabisa. Karibu sana katika show hii ambayo inakutanisha na jopo lako ulipendalo. Mimi naitwa Frederick Bundala, Baby Sky, Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho the Trainer, Rodi Heri aka King Bay pamoja na Dr.
Yeah, King Bay.
Chachu. King Bay bana akapata mashabiki wengi sana sasa hivi, hasa mashabiki wa Zari.
UG. Zari, ya.
Wazari.
Wanampenda mpaka wanachanganyikiwa.
Yaani
Wanamuona kama
Yani
jamani da. Haya mapenzi sio, yani sio ya nchi hii.
mbona mimi hawanipendi? Hata mimi nilikuwa wanasema ana mtetezi wa Zari.
Yaani
Mbona hata mimi nilikuwa mtetezi wa Zari?
Sasa hujajipa jina.
Sasa hujajipa jina.
Eh? Na kwa sababu unaitwa King Bay.
Wewe yule shosti wa Zari wa pembeni anaitwa nani?
Huyu mpaka amekuwa ana present King Bae Tanzania.
Eh?
Huyu.
Tanzania, mimi ndo na present King Bae Tanzania. Na ndio maana shout out kwa timu Zari yote I say.
Yani timu zao ukitaka kuwafurahisha wewe mtetee Zari.
Maana sasa hivi yani da.
Sasa huyu ndo kiboko yao.
Yani sasa hivi yani followers yani wengi wengi.
Wanakurusha sana kule kwenye peji.
Wana yani narushwa yani kuna
Yaani ana mention kama zote.
Yeah, si niliona nikasema da.
teams, kuna huyo Duchess anajiita Duchess. African Chacho, asante sana. Chacho sio mtu mzuri, maana akisha nani African Duchess. Yani ni fans wetu mkubwa sana wa SNS na Round Up. Yeye anasema tujitahidi kidogo tuongee na English sababu Kiswahili kidogo kina nani.
Baba English tutapata njaa tu bure Samahanini jamani, wale ambao Kiswahili kinawapa shida.
Ila si unajua tena Kiingereza kinatia njaa. Kinatia njaa.
Mtatafsiriwa Eli mwenyewe kwanza uzuri Eli ana lugha nyingi.
Tukiswitch hapa.
Wanamfuataga DM Kifaransa kinini zote anawatafsiria.
DM kama kabisa,
Kwa hiyo wasipate
Sasa hivi
yani hapa
shida.
ameanza kujifunza.
yes mzungu wa Fenesi hapa ndo penyewe. Yaani pamejaa.
Lugha hapa kazo.
Yaani wewe njoo tuna uga yote yani hapa zipo tu zimejaa yani.
Okay, kwa hiyo da Kiingereza bana tutakonda hapa.
Utakonda kabisa.
Inabidi ule ushibe.
Ndio maana Eli kwa sababu namba ya WhatsApp wanayo. Yo ukiona kuna kutatiza Kiswahili, screenshot mtumie, atatranslate kwa lugha unayotaka wewe, atakutafsiria, utajua tulikuwa tunazungumza nini.
Yeah.
Ila akisema kile mundende, atamwambia atamtafsiria kwa Kiingereza.
Ila munde ndio hakina Kiingereza, nimebaki pale pale.
Mundende nini?
Linae unamwambia tu Viagra.
Nini?
Basi mimi kuna mtu
Basi.
Sasa ni brand.
alinifuata pale kwenye page.
Eh?
Hiyo Mundende ni brand.
Sasa mundende vishiki nini?
Mkishungi.
Kishungi, vumbi la Kongo, hizo ni
Kishungi hizo ni brand sasa.
Vumbi la
brandi.
Yaani kama zilivyokuwa soda,
Kongo, Mkuyati.
Kuyati hizo ni brandi.
kuna soda za aina nyingi. Na ile mundende ndio hivyo hivyo. Kwa sababu kusema Viagra ni product moja.
Kwa hiyo inabidi uite hivyo hivyo.
Uite hivyo hivyo.
Mundende inajitegemea.
Kishungi, vumbi la Kongo, hizo zote ni product tofauti.
Ila kazi ya
Bana weekend ilikuwaje? I mean wiki na wiki hii mpya imekuwaje?
da.
Bata kama lote kwa Godi. Bana mimi
Na Queen Bae wake
Anakula bata huyu.
nachomkubalia jamaa, yani yeye anakwenda kwenye zile hoteli za kama sio 5 star basi ni 4 stars.
4, 3.
paka tatu
Unaona eh?
Eh.
Yani haendi kwenye zile za vichochoroni, atakwenda Koro, mnaitwaje ile bana? Best Life, best nini?
West, best West.
Best West, Coral Beach Hotel.
Best West Koro. Ulikuwa ile ya ipi? Ya Masaki, ya Posta,
Ya Masaki
Masaki.
ya Masaki.
Posta. Oh.
Okay, Karambezi umevuruga vile vile.
Huko ndo yani huko ndo mara ya kwanza.
Serena.
Serena tutakwenda baadaye. Yaani lazima tuende. Hizo sehemu zimetengenezewa, sisi ndio tumetengenezewa.
Ila wewe na kunyoshia kidole.
Mimi doctor amesema.
honeymoon
Hii ni stage gani?
Honeymoon stage nini?
stage, honeymoon stage jamani.
Apike nyumbani.
Honeymoon stage.
Mbona unawaisha vitu? Hapo ndio maana doctor, unajua ndio maana hivi vitu mimi nilienda navyo kwenye low key.
Hivi mademu sasa hivi wangapi
Kwa sababu ukokote huko sikupigiwa kelele. Maana ungeniwaisha mpaka imefika miezi yote hii.
Yeah.
Waniache. Mimi mwenyewe nimesheka strategy zangu. Najua sasa hivi napita hapa, napita hapa, napita hapa. Sasa hivi mtoto anatakiwa kuwa good time. Honeymoon stage. Mambo ya kupika pika atapika tu.
Mara nilikuona ulikuwa aura wewe ile ya Posta ile kile kiwanja.
Aula na mkuki nini?
Au yaani City Mall.
Ni City Mall zote.
Yaani jamaa sasa hivi
Tukiangalia huko.
Na movie zote anazijua.
mama yote anayajua. Yaani movie jamani kwa namlazimisha angalie movie.
I say.
Yaani sasa hivi hata
Yeah,
Okay. Mm-hmm.
Oh
How are you doing today?
I'm good, I'm good. I see you untouchable.
Oh?
I see you untouchable. I know you need to see the one behind the camera, the PD.
How, how was the movie?
I untouchable. I this guy.
How was the movie?
That was cool. It's all about Aladdin, finally.
Yeah.
I got to see the movie. Very amazing, man.
Okay.
Thanks the one behind the camera, by the way.
Umependeza yani. You're welcome.
I really appreciate it.
Umependeza.
Who I?
Simama tukuone basi vizuri.
Okay.
Alafu bwana ila bwana mwanamke ana nguvu sana.
simlazimisha. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu.
Yaani huyu mwanangu nakaa naye akina baby, wewe godi tunaenda movie naambia Bwana wewe nenda bwana mpaka ni interest.
Lakini ulikuwa unamkataa.
Lakini huyu akisema tu kwamba baby wapi? Naambia tuweze mimi sitaki kupinda, nimemwambia your wish is my command. Wewe chochote anachosema mimi natekeleza tu.
Yaani umesikia?
Unasema
Ukitaka kuona cha ajabu, jamaa akatafuta paka app ya kuangalia ya ratiba za movie.
Location.
Ratiba za movie ya
Movie.
Hebu
Cinemax.
Nani?
ngoja tumtest kitu kimoja kama kweli ana hizo movie anazifuatilia.
Eh.
Movie gani mwanangu la mwisho umeliangalia kali?
Kali.
Movie ya mwisho Godzilla.
Godzilla.
Sasa mimi sijaona Godzilla.
Hivi Godzilla mimi sijaiona mzee.
Mwenyewe bado sijaiona.
Imetoka lini mzee? Huyu jamaa kaona
Hebu huyu jamaa ndo siku ambayo anakwambia
Kaona. Kwani ukuona picha aliposti?
Barati ya Kihindi latest
Godzilla.
Aliposti picha yuko
Bwana
nimeiona.
amepiga kwenye nani?
kwa mara ya kwanza kumsikia jamani God anaangalia movie ya Kihindi, eti kaenda kuangalia Bharat Kanju mbali. Yaani mwenyewe nishangaa. Nikasema
Of course mimi sio mpenzi wa movie za Kihindi. Lakini sasa kama yeye anataka tafanya, mimi nimeshamwambia.
Wewe unakuwa ramani tu.
Asante. Mimi nimemwambia your wish is my command.
Hivi lakini hivi mmegundua kitu eh?
Hata akiniambia nikaangalia Kimasai.
Jamaa sasa hivi kama anang'aa yani.
Anang'aa.
Weusi kwenye weusi anatoka sasa hivi.
Yani wewe sio mtu wa kwanza.
Kamwili kama unakuja yani.
Yani wewe sio mtu wa kwanza nasema unajua nilichogundua wanawake bwana wana nguvu sana. Yani ndio nilichogundua. Kwa sababu gani? Yani labda nitoe mfano mfupi. Mimi kawaida kwanza kula yangu kutokana na heka za mjini. Naweza nikala mchana au nisile mchana nikala asubuhi au nisile asubuhi nikala jioni tu. Sababu pika pika. Lakini huyu mtu anahakikisha milo yote nakula. Yaani nikisema mchana sasa niko busy, nitalazimisha nihakikishe naacha vitu vingine nakula.
Okay. Ukale.
Kwa hiyo milo yote napata. Alafu sasa kwa hivyo viwanja mnavyoona maana yake nakwenda kupata chakula kilichokuwa bora. Naona na nawili kiukweli. Mwenyewe nimeanza kuona hata mkanda huu. Nimeanza kuona hapa tundu.
Utabadilisha tundu sasa hivi.
Kashabadilisha tundu.
Very soon, yani suruali hapa navaa 32. Imeanza kunibana, yani leo nimeivaa nimeanza kuvaa. Mungu wewe ulionipatia huyu. Acha kabisa. Kiukweli kabisa. Yaani hiyo tuache ambayo Sky anazungumza kwamba sio Sky sio mtu wa kwanza. Kwa kila mtu ananiambia kwamba naonekana nimeanza kuna alafu ndo kwanza muda mfupi huu.
Kweli, you can see. Unajua kuna muda kama mnakumbuka tena sio muda mrefu sana. Kuna muda huyu jamaa alikuwa
Amekonda.
Alikuwa anaumwa, alikuwa
amekorongoroka sana.
Shida.
anaumwa.
Hamna bwana, sio uongo.
Shida matatizo yani
Alikuwa anaumwa.
Alisha. Yaani kiufupi, kwa ufupi ukiangalia kilo zake iko 65, 60. Yeah.
hapo sasa hivi sijapima bro.
Sasa mwili unakuja, alafu sio mwili wake huu.
Huu mwili sio umekuja, nimeambiwa hivi mwaka huu na mkoti ananiambia mwaka huu utanenepa tu.
Sasa unaanza kuja ule wenyewe.
Yaani lazima unenepe nijue kama huu mwili ni jeuri au tu kulikuwa na matatizo mengine. Sasa nimeanza muda mfupi nishaanza kufika mpaka kija ukimaliza kufika mwaka.
Ushaanza kukubali, usha surrender. Doctor anataka kuongea kitu.
Kwa kweli nimesurrender kiukweli. Dokta mwanasaikolojia dokta ananijua vizuri anaweza kanielezea.
Yeah.
Ila mimi na fly tu ndugu zangu mmekuwa mna smile kweli kweli. Mnaona kabisa kijana wenu yuko mahali sahihi.
Yeah, sawa.
Consequences za nani za honeymoon stage tunaanza kuziona mapema.
Na mimi nafurahi na mimi namzingua kidogo Instagram bwana, huyo cameraman na mimi nataka anipige picha na nini, kumzingua ndugu yetu.
For sure.
Lakini ni kitu ambacho kina maana kubwa sana kwenye mahusiano. Tunasema wanawake wana nguvu, lakini mwanamke unayempenda ana nguvu zaidi.
Exactly.
Yaani na mwanaume
Hilo dokta nakubali nipe 5. Utanidai. Fly.
hapo, kabla sijaendelea nikukumbusha jamaa baada ya kushikwa amepunguza kupiga motivations, motisha zimepungua. Sasa bajeti kule ni kubwa. Mishuka ya Kimasai imepungua.
Mishuka sasa mishuka inakwenda kule sasa hivi.
Tunaahidiwa tu. Kazi aliahidiwa mashuka mawili sijui alipata.
Bwana we.
Na mimi je?
Wewe shuka.
Na wewe.
Mwezi wa 3 unaenda.
Sasa ndo unaona sasa uone tofauti. At that moment mashuka yalikuwa anakwenda kule kwa sababu ilikuwa hayana sehemu ya kwenda yapo. Sasa hivi muhusika yupo. Kwa hiyo anateremka tu kule.
Na lolote.
Ndio kweli.
Aya, kwa hiyo mwanaume anapata furaha zaidi akiwa na mwanamke ambaye anampenda.
Yeah.
Duniani kote iko hivi, mwanaume hawezi kukaa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye yani mwanamke ambaye asiyempenda. Kwa hiyo ukiona mwanamume yupo kwenye mahusiano yenye furaha, ujue mwanamke kwanza anampenda. Wanawake wanaweza kuwa wanafiki katika mahusiano na kuwa na wanaume ambao hawawapendi. Wanawake wanaweza, lakini mwanaume hicho kitu hawezi. Yaani ukiona labda akachukua ile chapa ilale hizo, lakini ile ya ampe furaha, ampe muda, ampe attention, ampe love, ampe care, ampe chochote, ampe maisha yake, ujue basi huyo mwanamke yeye anampenda. Kwa hiyo God amekuwa ni shuhuda, amekuwa ni mfano mzuri kwa wanaume vijana hususan ambao wanapenda wasichana wao na kuweza kutuonyesha kwamba kweli mapenzi yapo. Kwa hiyo kinachotokea, matokeo tunayoona ni kwamba God amempenda yule dada ambaye yuko naye. Kwa hiyo yeye ambaye unatazama, kama kuna mtu unampenda, kama kuna mwanaume anakupenda, lakini kama anashindwa kukupa hivyo vitu, akushindwa kukuheshimu, Kukupa attention, kukupa love, kukupa care, jitathmini mara mbili. Je, anakupenda kweli?
Sure, doctor. Doctor umezungumza, umemaliza kila kitu.
Dokta kaongea vizuri sana, ambayo furaha hii
Doctor kama maana gusio unazungumza nyinyi ndugu zangu wenyewe wana familia ni mashuhuda. Mnaona na shuhuda mwingine yuko hapa.
Yeah.
Nimeshikwa hapa.
Umeshikwa ndio.
Nimekubali nimeshikwa.
Furaha ya
Ukiwa na furaha na sisi pia tuna furaha.
Na ndicho hichi ambacho mimi ninachofurahi. Nikifurahi mimi wewe lazima ufurahi.
Yeah.
Maana unajua niko maana ningekuwa sio mahali sahihi.
Ulikotoka ndugu yangu.
Unajua kabisa kabisa.
Ningekumind hatari.
Nashukuru.
Furaha ya Godi inafanana sana na furaha ya Aunty Ezekiel ilionao sasa hivi.
By the way, kabla hatuja nani hii leo kwenye group tuna kwenye fans wetu wawili birthday yao. Wawili, yeah.
Ah, okay.
Okay.
Naomba admin atutajie majina yao.
Anawakumbuka?
Naomba nikuachie wewe hiyo.
Inabidi tuiingize hiyo.
Maana hiyo admin nilikuwa tutawataja baadaye dakika za mwisho.
Ukiwakumbuka tutataja baadaye. Lakini kwa sasa nihitaje furaha ambayo Aunty Ezekiel anayo vile vile. Wajua hapa katikati kulikuwa kuna hiyo
Rapsha rapsha.
ya kuwa na kuachana na Mose Iyobo ambaye ni mzazi mwenzake,
Baba watoto.
Na bahati nzuri kila mmoja amekiri kwamba mimi yeah, sure.
au sio? Sasa hivi wameamua kukubali kabisa, maana mwanzoni kila mmoja alikuwa anabisha Mose, ukimuuliza oh tuko vizuri sio nini hivi.
Lakini kama kufunguka.
Mose kafunguka pia lini hiyo?
Kafunguka yeye alikuwa anajua na Bongo 5 wakati wako kwenye kama. Akasema bwana sitaki kulizungumzia, yuko na mahusiano na mtu mwingine.
Ah, okay.
Kwa hiyo na mimi naendelea na naheshimu maamuzi yake.
Yeah, kwa na aha.
As long tumezaa, tuna watoto, tuna mtoto, tunaendelea na yetu.
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja anaheshimu. Kwa hiyo akaamua kufunguka kwamba yule sitaki kumzungumzia at last.
Okay. At last. Lakini vile vile nadhani hiyo imempa relief pia, imempa relief auntie kuweka wazi kabisa.
Aunt naye kafunguka Yes. Yeah.
Kabla ya hapo, by the way, kuna post ambayo aliweka, nadhani ilikuwa ya kurelease hasira aliyokuwa nayo kutokana na kile ambacho watu wanakisema.
Na kutuambia sisi tunamfuatafuata, maana tumemsema sana kama
Yeah, yes.
Tuache kumfuata.
kutuchana, yeah.
Nadhani Baby Sky, achana na hiyo kwanza, isome hii post ya auntie.
Isome yeye. Yani.
Yes.
Maka ndo msomaji wetu.
Kabla ya kusema jinsi, kabla ya kusoma ile yenyewe ambayo alikuwa na nani sasa, anamweka wazi mpenzi wake wa sasa.
Yeah.
Hilo povu kwanza.
Barua.
Alisemaje hapo?
Alisema habari zenu.
Asante, msomaji mzuri.
Naitwa Aunty Ezekiel Mama Cookie. Nimeona niongee hili ili kuwa nafasi ya kila mmoja muendelee na kazi zenu, maana naona leo kuna wengine mmeacha yenu kabisa. Kama kawaida, wajuzi watoa nasaha, washauri wa Instagram, mnaojua maisha kushinda mtu yeyote yule, mnaojua kuna kudharirika kushinda wenye maisha yao. Bana, natamani mjue tu labda kama kuna wageni humu kwa wenyeji, naomba mfahamu mimi sifundishwi maisha. Please, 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 endeleeni na yenu, msinifundishe cha kufanya. Najidhalilisha kuwa na bwana mwingine, mnataka nipige puchu? Bwana wangu niliye naye shoga alilala na baba yako.
Mama.
Alafu naomba ikumbukwe haya ni maisha yangu mimi na familia yangu, sio ya kwenu. Hata hayo mnayoyaona nao mliyapenda, ni mimi ndio nilifanya myapende, mlianza hivyo hivyo. So please, naomba tu niwakumbushe, this is my life. Na hayo mnayotamani niyaongee, sitakaa niongee kwa taarifa yenu. Mimi nimefundwa, sijatoka juu ya miti, nimelelewa, siwezi muongelea mtu aliyenipeleka leba hata iweje. Maana haya majina hayawezi kubadilika, tutabadilika sisi na mahusiano yetu, sio hili jina la huyu mtoto. Please. Msipende kugombanisha watu, nyie hamtaki watu waachane kama nani? He? Tufe na majanga ya kuvumiliana ndani kisa Instagram watanionaje? Huo upuuzi sijafanya bado, naishi maisha yangu ni atakayo, sio mtakavyo. Nina maisha yangu, ana maisha yake, hayo ni makubaliano yetu, nyinyi yanawahusu nini? Lo, hebu please bana, mnataka watu hadi siku wasisalimiane ndio huwa mnaona utamu pumbavu. Hebu naomba mniache please. Nina mtoto anayejua kuchezea simu na siku moja atakuwa atayakuta mnataka anichukulie vipi? Naomba mniache, na haya yote nafanya cause of my baby girl na sio mwingine yeyote. Msije mkajipa imani eti nitaona haya, oh, mara kujidhalilisha mama zenu wabadili mabwana, sisi tukibadili tunajidhalilisha. Ah, kina Mwajuma vipi babu we? Hebu tufunge huu mjadala, mnalotaka hamtalipata kwangu. Endeleeni kuenjoy na picha kutoka nyanda za juu kabisa, nikiwa na haka Kamario au Kashoga toka Zanzibar. Kwangu mimi ka handsome boy Night night, hashtag mtazoea tu.
Kabla ya kusoma posti ile ya pili ya ingine iliyofuatia ambayo ndo alimweka sasa vizuri aka officialize, nataka usome comments chache za mastaa wakubwa kabisa ambazo nimeziona walio comment hapo kwenye hiyo post.
DJ Choka
Angalia zile zenye kuna vitiki, kuna watu, kuna mastaa wenye tick, wana blue ticks ziko kibao.
Za blue tick.
umezi screenshot?
Ziko hapo hapo kwenye comment.
No, hapo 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 utazipata.
Okay. Kuna Elizabeth Michael Official amesema hivi, umenisomesha waraka wote huu Mama Cookie. Yaani nilikuwa naendelea kusoma kwa makini nikijua mbele kuna sijui kaandika kilugha gani. Halafu Wema Sepetu aka mention Elizabeth Michael, alafu akaandika tatizo umbea umekujaa baby. Alafu Idris Sultani akaandika mama biskuti nilikuwa nimelala. Una nini?
Cookie. Jinga sana hiyo.
Mama Kuki kama mama biskuti.
Skuki
Hichi kitabu kinatoka lini? Natamani uendelee.
Idris done.
Idris msema ovyo.
Idris, alafu Aunty Ezekiel kamjibu kaambia bado ni kipya hiki. Wolper akakomenti akasema najuta kusoma mi, nilijua umetoa hata tusi mbili mpya. Msiu ngachoka. Unaona, Aunty Ezekiel akamjibu akamwambia Wolper, leo sio siku yao baby, nitaamka kesho mapema. Shamsa Ford kakomenti, Aunty Ezekiel nikufate au unarudi? Nimechoka kukusubiri. Aunty Ezekiel akamjibu baby, nahisi uje tu baby, maana washakumisi huku. Martin Kadinda yeye akakomenti kasema usicheze na watu wa Insta, unaweza kujikuta hata jina lako wanakuambia ni la jirani, basi tu kuvurugana akili. DJ Choka yeye kaandika waambie tusipangiane maisha. Aunty Ezekiel kamjibu DJ Choka kwa emoji za kucheka. Wolper karudi kasema sema picha kali, huku amecheka. Wema Sepetu naye karudi kasema mambo mengi tatizo baby. Haya.
Wanatiki kama maisha tuachane nao.
Wameisha basi.
Yeah, wenye tiki wameisha.
Watafute tiki.
Zengine wapite posti yake wakasome.
Yeah.
Watafute tiki nao wasomwe. Maki sio rahisi rahisi.
Hebu nenda sasa kwenye ile nyingine sasa aliyomweka.
Hii hapa hii inayofuata page.
Aliyomweka sasa bibi wake.
Aliendelea
Hapo.
akasema kwenye posti iliyofuata akaweka picha naona ya huyu boyfriend wake. You have history, I have mine, ila kikubwa ni kuwa tuko pamoja sasa. Asante kwa kunipenda, asante kwa kunifungua macho, lakini zaidi asante kwa kunifanya nione thamani yangu katika namna ya kipekee. Kuna muda nilijipoteza kabisa, ila umekuja kunionyesha njia. Sikujua kama ningeweza kupenda tena katika namna hii. Haikuwa rahisi, lakini ina worth it. Endelea kunishika mkono baby, nakupenda sana. Wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Akamtagi, kaandika hashtag hajui Kiswahili, kwa hiyo comment ziwe English please.
English please.
kutia na njaa huko.
Kutiana njaa tu.
Mimi mwenyewe natamani kuandika English ila ndio hivyo. Kaweka emoji ya kucheka.
Instagram itatasweti.
Yeah.
Yeah, Instagram itatu.
Ndo raha ya Instagram siku hizi.
Nimeona na comment DJ Choka tena akaendelea kukomeka. Mona Lisa Mzaramo kazama mahabani. Aunty Ezekiel, wale ambao hatujazama mahabani kama anti tujuane hapa tafadhali. Aunty Ezekiel kaweka emoji ya kucheka, nisamee Mzaramo wangu sio mimi. DJ Choka kaandika maskini mie, sijui nitakuja kuandikiwa haya maneno nikiwa mkubwa.
Wake maneno sio ya mchezo.
Au nijiandikie mwenyewe halafu nijiposti.
Unajitekenya mwenyewe hapo cheke.
Wake maneno kuntu. Nimemwona Zamaradi naye akasema hapa asante.
Aunty Ezekiel akamjibu DJ Choka kama nitakuandikia Choka wangu mimi. Zamaradi kacheka akasema asante. Aunty Ezekiel akamjibu nilijua tu, hebu njoo kule tafadhali. Wolper akaja akamwambia ni wewe huyo Aunty Ezekiel? Wakamwambia ni mimi baby na sina habari. Romy Jones hapo mwanzo hujaanza wewe lakini si ndio?
Romi. Kwamba mwandiko sio wake.
Aunty Ezekiel akamwambia
Unajua uzuri wanaokomenti wanamjua vizuri.
Aunty Ezekiel akamjibu kanianzia peti mani wa kuache huku maisha magumu English kozi. Unaona eh? Yeah.
Okay. So umeona
Rose Ndauka alisema na umetisha mama. Alafu na wengine Director John kasema mapenzi matamu, enjoy baby.
Director John.
Yeah.
aha. So hakuna kitu ambacho kinaweza kikamkata ex sasa wa huyu ama ex wa mwingine ambaye mpenzi wake amemove on na amemweka mtu mwingine kama ujumbe aliyouandika huyu.
Kama inakata sana.
Unaona? Kwa sababu inakujengea mazingira kwamba unajua mimi I was nothing.
Yaani kwamba mimi nilikuwa takataka. Yes, kwa staili hiyo kwamba yani yeye alikuwa takataka. Yaani huyu sasa ndo alikuwa anamtafuta kipindi hicho.
Takataka.
Kwa hiyo alimchukua kama backup tu. Upiti sasa hivi ndo tumepata mahali sahihi. Wanawake bwana wanaumiza.
Unaona? Hii ilimtokeaga pia nani Barnaba.
Yeah, unakumbuka at that time aliandika kitu kama hicho.
Yeah, yule mpenzi wake mama mzazi mwenzie alipomtambulisha mpenzi wake wa sasa alisema yani kama kwa kipindi cha yani hajawahi kuiona furaha.
Yule mpya. Katika maisha yake.
Unaona? Hivi unajisikiaje yani?
Hebu mmekaa mpaka mmezaa alafu unasema hujawahi kuiona furaha.
Hebu kisaikolojia unatuambiaje?
Eti dokta.
Aisee, unajua nilikuwa nasikiliza yani napata kitu fulani hivi kizuri. Mnapoachana mwanamke na mwanaume, inategemea nani kaanza kuinitiate discussion ya kuachana au nani kaanza kumwacha mwenzie.
Yeah.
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 Tushai kusemaga hapa kwamba mwanaume akianza kuachwa anaumia zaidi, si ndio?
Sure.
Lakini kwa gazeti hili Aunty
Kwa scenario hiyo.
Okay.
Yeah.
alilianzisha kwa jamaa kapigwa
Kwa jamaa kapigwa chini.
Obviously.
chini kwa sababu ifuatayo. Angalia mchoro wa hiyo gazeti. Wanawake, hakuna zawadi pekee duniani ambayo mwanamke anaweza kukupa zaidi ya mwili wake, si ndio?
Unarudia hiyo.
Narudia hiyo.
Yes.
Kwa hiyo ukiona mwanamke amefikia hatua ya kukupa mwili wake, ujue ni zawadi pekee duniani. Lakini zawadi kubwa zaidi mwanamke ni kukuzalia mtoto pekee kabisa, ondoa sigari, nyumba na vitu vingine.
Sure.
Ila wanawake mnapoachana, anataka kuonyesha kwamba yeye kwake, yani hakuna kilichopotea katika kile ambacho wewe uliona kitu gani, si ndio? Kwa hiyo hapo anaonyesha kwamba mimi natamani ile, wewe ukiiona kuna mwingine kaichukua, ananipeleka katika ile hatua nyingine.
Hiyo ndo sindano ya moto sasa.
Ndio sindano ya moto ambayo inachomwa Mose Iyobo.
Anachomwa Mose Iyobo.
Sasa basi, na hiyo ni tabia ya wanawake wengi. Wanawake tunaamini kwamba wenyewe wana low self esteem, lakini angalia anavotoa maneno mengi, angalia anavomsifia huyo boyfriend wake, angalia anavomjaza.
Yeah.
Lakini je, anampenda kuliko yule alompeleka leba?
Swali.
Swali, technical question, si ndio?
Yeah.
Kwamba sawa, mimi ambaye sijakupa hiyo thamani, sija nini, lakini ndio mwanaume pekee wa kwanza kukufanya uone utu na thamani ya mwanamke na kukupeleka leba. Je, yule utamzungumziaje kwa heshima hiyo ambayo amekupa? Kwa hiyo ni tabia za wanawake katika kuweza kujiinua pale endapo mahusiano yanapokuwa yamefanyaje, yamekatika. Sasa sisi wanaume wenye kujielewa, sasa wenye adabu zao, si ndio? Hawapendi kujibizana, wanakausha, wanaendelea na maisha yao kama mchizi alivyokausha.
Kama mchizi alivyopiga kimya
Lakini kwa mfano Sky ametuambia mfano wa Barnaba. Ni kweli Barnaba na aliyekuwa mzazi mwenzake katika maisha alioishi hajawahi kupata furaha mpaka kupata furaha, si ndio?
mpaka akapata mtoto ana miaka wameachana akiwa na miaka 4 sijui.
Je, alipopata mtoto wa kufurahi kuona kwamba mimi ndo nimenipa mtoto, si ndio?
Hakuwa kufurahi. Hiyo yani katika kukuumiza tu, eti sikuwahi kuwa na furaha kama hii.
Umenipata? Kwa hizi kwenye kuachana wanawake wanatawaliwa sana na hisia, lakini hisia zile za kuonyesha kwamba maamuzi aliyochukua hajakosea, kwamba amefanya maamuzi sahihi na yupo katika sehemu sahihi pia.
Sure. Yeah.
Hata hii ikitokea bahati mbaya kuachana, tutasikia mengine zaidi.
Dokta, nataka kabla hujasema hiyo point God, nataka nikuulize kwako dokta kwanza.
Kuna mtu sasa alimuuliza
Kuna kitu ambacho mimi nimekigundua ambacho wanaume si tunacho, nadhani ni swala la psychology zaidi. Mara nyingi sana sisi wanaume huwa tunakuwa wagumu sana kumaccept boyfriend mpya wa mtu tunayemfahamu, hasa kama amemwacha hivi. Yani unakuwa kama unajiona wewe, yani kwa mfano kama mimi navaa viatu vya Mose, alafu labda Baby Sky siku moja akafanya kitu kama hicho, kwamba what if na mimi likinitokea hili.
vya Mose.
Kwa hiyo katika kuanticipate hayo kwamba uwezekano huo unaweza ukamtokea mwanaume yoyote, automatic sisi wanaume huwa tunakuwa na ukinzani fulani kwa relationship mpya za hawa, hasa kama ukionesha namsifia sana huyu aliye naye sasa hivi.
Nadhani huwa ni kitu ni natural nadhani. Labda wewe ndio unaweza ukaizungumza kisaikolojia zaidi.
Taalamu.
Baby Sky na wanawake wengine inaweza ikawa ni ngumu kuielewa, lakini nadhani
Yeah, ni ngumu kweli, ni ngumu.
ni our nature. Yeah, huwezi elewa.
Nini
Yeah, siwezi elewa.
wanawake wako hivyo yani kiasili wako hivyo. Inapotokea jambo baya hususan katika mahusiano, endapo likihusisha kuachana baina ya mwanamke na mwanaume, kwanza wanawake wanawahi kulikava kuliko wanaume. Yani hata kama yeye akianza kuacha, masaa yake ya kuumia yanakuwa machache sana, na akishalikava kinachokuja sasa ni kuweza kuonyesha kwamba yaliyotokea hayajaweza kuathiri chochote katika maisha yake, lakini kinatokea bila wao kujua kama wanapambana na hicho kitu. Yani zile hisia zinazopambana, yani hayo matukio ambayo yana siri za matukio ambayo zinapambana katika namna ya kuweza kuonyeshea umma au watu wake wa karibu, yeye anafanya kwa kufidia bila yeye kujua kama kuna kitu anakifidia katika namna ambapo anapambana nacho. Lakini sasa wanaume wanapata wasiwasi wapi? Sisi wanaume kwa mfano, mimi namjua labda Baby Sky ni mke wa Sky au ni mpenzi au ni mchumba wa Sky kwa mfano, si ndio? Leo hii wameachana, alafu mimi nakutana naye namchukua, alafu anaanza kunisifia, kunijaza, kuniweka katika mazingira fulani hivi, mzani fulani hivi ambao yani ni mkubwa, si ndio? Nafsini mwangu au nafsini kwa wanaume wengi huwa wanajiuliza endapo siku mimi tunaachana itakuwaje? Si ndio?
Yes.
Hilo ni swali kubwa ambalo wanajiuliza.
Yeah.
Lakini huyu amesema kwamba hawezi kumzungumzia vibaya kwa sababu ni mzazi mwenzie. Singekuwa mzazi mwenzie angekuwa na hali gani? Sijui umenipata eh? Sangeanikwa ndo yale zile kashfa, dharau, kebei tunazosikia baada ya mtu
Kama Tonto yule nani yule wa
Kuachana.
Don't edit.
Nigeria.
Sijui sekunde ngapi, mara kibamia, sijui nini ndio zinaanzaga hapo.
yes, kuweza baada ya watu kuweza hizo kibamia sekunde na nini na nini. Kwa hiyo utakuta sasa hiyo ni hali ambayo wanawake wanatokea, ambao kisaikolojia ni mapambano ya kihisia ambayo yanakuwa yanaendelea katika kuweza kukabiliana na ile tukio ambalo limekumbana nayo, amekumbana nalo katika wakati huo.
43 minutes, 43 seconds.
Kwa hiyo anapambana bila yeye mwenyewe kujua kama anapambana na hali fulani. Lakini haya yataisha kwa sababu sasa hivi anataka, kwa sababu ameshaamua kudisclose yeye na mwenza wake aliyekuwa huyo mwenza wake sasa ni mzazi mwenzie, ashaamua kudisclose. Sasa yeye kwa sababu upande ule umesema, upande wake umesema, sasa anataka kuonyesha kwamba kule alipo ni bora zaidi kule ambako kuliko kule ambako alikotoka.
Obviously.
Lakini tukija katika namna ya uhalisia, ni kweli kujiuliza wamekaa miaka mingapi, wamefanya
Mingi.
Ya mingi, mingi,
mangapi,
Yeah.
mengi.
outcome ya relationship yao ni nini?
Yes. Ah.
Mengi.
Outcome kubwa ni kupata mtoto. Ni kweli kwamba hayo anasema kule ya kujitokeza?
Yeah.
Ni kweli kwamba unaweza ukang'ania relationship ambayo isiyokuwa na furaha na mieyusho kama hiyo ambayo ameizungumzia? Ndio ile narudi nilivyosema awali kwamba wanawake wanaweza kuwa wanafiki katika mahusiano, kuweza kaa na mtu ambaye hajampenda na wanajipa moyo kwamba mimi nitajifunza kumpenda humo humo katika haya mahusiano. Labda atuambie hivi, hakumpenda, amejitahidi kumpenda, ameshindwa,
Yeah.
Ameshindwa.
labda atuambie hivyo.
Labda aweke wazi kabisa.
Labda atuambie hivyo. Lakini in real sense anachotuambia sio kinachotoka nafsini mwake.
Yeah.
Walikula good time na mchizi na amefanya
Ya kutosha tu.
Na tuliona.
mambo makubwa zaidi na tuliona.
Na tuliona.
Yes.
Yes. Nadhani Baby Sky si utaweza baadaye kutoa mtazamo wako katika female perspective.
Tips.
Lakini kwanza nataka Godi na Lord Heri nijibu hili swali. Tuichambue kidogo povu la Aunty Ezekiel.
Yes, mpende wewe. Nataka uzungumze. Mimi nishazungumza sana.
Bado.
Mimi nishazungumza sana kwa maana kwamba kwanza I can feel kile ambacho anapitia auntie. Yaani penzi jipya, yani moyo huo mwachawasha wake. Yaani na
Basi wetu
Sasa hiyo ni kwa hiyo kwa upande huo mwingine. Sasa hapa huu ni kwa upande wa huku tunakuzungumzia.
Of course ataongea.
nitaongea.
Nataka ampe nafasi King Bay kwanza.
Nataka mtumie ndugu yangu kule King Bay kwanza.
King Bay, umeona jinsi ambavyo Aunty Ezekiel amekisema kile kile ambacho huwa kinawatokea watu wengi sana katika social media, sasa Instagram, na hii inawahusu masuperstar. Wema alishakusema msinipangie. Yani watu wengi sana.
Yeah.
Yani mtu anakupangia mpaka mtu wa kuwa naye, unaona kitu kama hicho.
Yes, kwamba huyu akufai, huyu anakufaa huyu.
Wewe kama mtumiaji mzuri vile vile wa mitandao ya kijamii, hiyo unaionaje povu kama hilo na tabia hizi za wananchi wa Instagram wanavyopenda kuendesha watu kama remote?
Yeah, mimi kwanza kabisa nasema kwamba kwa sisi wa Tanzania mimi nafikiri kwa kutumia kwetu kwa mitandao ya kijamii tunatumia vibaya sana, hasa tunapoangalia hawa vioo vya jamii, yani wasanii au Ma celebrity mbalimbali, wasanii wetu au watu maarufu wetu mbalimbali katika nchi. Kwa sababu sisi kama mashabiki tunaingia too personal. Yaani tunafuata maisha yao binafsi kuliko kazi zao. Na ndio tunapoingia kwenye maisha yao binafsi, sisi hasa mashabiki ndio pale tunapoanza kupangia kwamba huyu usiwe naye, huyu naye, fanya hiki usifanye hiki. Na hiko ndo tumeanza tulishakizungumzia katika round up ambayo imepita kuhusu Wema, kwamba sisi nani yuko na timu Wema, watu timu Wema wakawa wanaanza kumpangia, baadaye mwenyewe akazinduka akasema okay, kwa nini hawa watu wanani, siwezi kuendelea maisha haya ambayo
Siwezi kuendelea kuishi hivi.
Wanaotaka wao.
kwamba nisiwe na huyu niwe na huyu, huyu malaya, huyu sio malaya, huyu nini, umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sisi wa Tanzania katika matumizi yetu ya hasa katika mtandao wa Instagram na mitandao mingine kwamba tunapenda kufuatilia pesa, yani maisha ya mtu binafsi zaidi kuliko kazi zake, kwa sababu kazi zake tunajua kabisa kwamba nani rumors zilianza muda kwamba okay, wamekuwa wameachana au wametengana na mzazi mwenzie Mose Iyobo. Lakini sasa katika kipindi hiko cha ambapo tunaona kwamba hizi tetezi zinaenea, jinsi gani watu walivyokuwa na nani, kwa sababu picha zile nafikiri picha ndo zilikuwa zimeleta sana, zilileta mtafaruku sana. Kila mtu akajifanya anamjua bwana yake mpya, kila mtu akajifanya huyu kazungumza hili, huyu kazungumza hili. Kwa hiyo yale maneno sio kwamba asikii, kwa sababu unajua kwamba Instagram ni uwanja mpana sana. Umeona kwamba kila mtu anaongea lake, na yeye na wengine wanafikia kumtagi bwana huyu kakwambia huyu sijui shoga Zanzibar sijui nini huyu kaka. Kwa hiyo kwa kipindi hiko chote hiko unachokisema kwamba yani mtu yani sana sana kaingiza mguu kwenye shimo la nyoka, umeona, alafu anatingisha tingisha hii mradi, yani ndo watu nani mashabiki walichokifanya kwamba walihakikisha ni kwamba wanamtoa pangoni yule nyoka. Sasa nyoka ndo povu hili tumeliona hivi kwamba
Ndio hili. Yaani ule ile povu aliyotoa anti ni kwa sababu ya kuchokonolewa chokonolewa.
chokonoa
Maka kimbia kakimbia kakimbia kwamba sasa naitwa Aunty Ezekiel, mjue kwamba mimi ndo nimezungumza.
kwa sababu picha tu zimeanza kutrend zile picha, watu kwanza wakatafuta nani endo yake ya huyo jamaa
Ya huyo jamaa.
Kwanza.
wakaipata. Mimi nakumbuka jamaa yuko pona
Kwani ni Mtanzania?
ni mbongo ni
Mbongo ndio.
Sio mtu wa Ulaya?
Mtizi hapa hapa da.
haya wapi, nakumbuka nigeka rekodi kwamba jamaa alikuwa kama nafikiri watu 9,000 au 6,000, 16K au nani, umeona, alikuwa hajafika hata 16K.
Sasa hivi
Ai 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 ai, sasa hivi jamaa sijajua sasa hivi ana ngapi, lakini ndani ya masaa 6 jamaa alikimbiza followers yani hawa, yani ilivyowekwa tu pale ile
Sasa hivi ana ngapi? Hebu angalia godi hapo.
ana 42.1.
ilivyopatikana tu, umeona, umeona
Okay. Na hao wote wanamfuata ni kwa sababu
Alikuwa hata ana 16 sijui ya anti.
ya anti, umeona
Ni Aunty Ezekiel.
with love ama
umbea kujua ni nani,
Umbea waone kwanza, wamuone mtu wenyewe, wapitie profile wake, hapo wamuone anaposti nini.
kwa sababu
Je, lile yale mahaba anayotoa kule anti na huyu naye anayatoa yanalingana au yeye ndo nani kapagawa kati ya
Kwa hiyo au
afu unajua
wawili?
I say
Yes. Mimi ndo maana sitaki ya mambo ya kumention mention haya. Mimi ndo maana kwangu namficha kwa sababu ya mambo.
mtupie bwana, watu wamjue.
Yaani haya.
yani
Mimi nawajua Watanzania bwana, sitaki bwana.
Watanzania, wewe Watanzania wewe wape username
Mtanitoa roho bure.
marketing strategy hiyo naweza nikasema.
umeona. Kwa hiyo jamaa
Epi?
Hiyo ya Aunty Ezekiel anayoifanya kwa huyo mkaka.
kabisa,
Ni mpenzi wake, but marketing strategy pia.
Sana. Anamkuza.
kwa sababu kwa masaa 6 yani watu walimfollow, utasema jamaa nani page iliweka private, mwishoni akaitoa, haikuwa tena private
Yeah. Ana market.
Kwa sababu unachoka sasa kuaccept watu.
kwa sababu wakati ana nani alikuwa ni private, yani unaona kabisa ni private na unaona nani ina post sijui ni 5 haina nani, lakini baada bwana watu kuijua ile nani endo yake ya Instagram, mama yani watu kando, yani kama ndo kwamba wanakimbilia kule, ndo kwamba yani kule ndo kuna hela, umeona, yani ikawa ndo shagala baga, yani watu wote wanakimbilia kule.
Ndo.
Kwa hiyo unajua kabisa na watu
Na watu wana set notification on ili waone jamaa. Afu jamaa sio mtu wa kuposti sana.
jamaa
Yaani
Okay.
alichokifanya akafungua tu akatoa private, join sasa watu.
wanachukia kweli wabongo. Njoeni sasa.
Yani nakumbuka niliweka rekodi kwa sababu na ndio hiko ndio kusema da Watanzania kwa nini tunakuwa vile, yani tuna
Kama ilivyokuwa ya Zari tu. Kuanzia 20 sijui ngapi sasa na milioni 5.
kwa sababu watu yani watu walikuwa kwa nani, yani kwamba huyu ni nani. Unajua mtu ukishampa nani anataka kujua kabisa huyu anafanya nini, anafanya nini, anafanya. Na hiyo yote katika kutaka kujua kabisa okay, wanataka kuna nini kufanya comparison kwamba alipotoka hapa na alipo nani na alipoingia hapa pana usawa, huyu anaisifia kuna
Wanamesha. Huyu anayesifiwa handsome. Mose na huyu nani handsome?
Nani handsome?
Huyu nani brother man?
ana hela huyu, umeona.
Huyu kati ya huyu nani status yake financial nzuri?
Mimi bwana Mi bwana, wakati inasomwa hii message ya Povu, mie kwanza unajua roho imeanza imeniuma sana.
Huyu hivi.
Kwa nini?
Yaani na ndo ile swali ambayo uchomwambia uchomuuliza dokta, na mimi I feel the same kwamba huzuni ulinikamata.
Nikwambia ndo nakwambiaje, hawa wanawake hawawezi elewa.
Umeona? Hawezi kuelewa.
Yes, yeah, sure.
But tunaona huyu ana support because tunavaa viatu vya Mose.
Yaani unavaa viatu vya Mose.
Yaani nilivaa viatu vya Mose.
Mimi nikifanyiwa hivi najisikiaje?
Inakuwaje?
I was nothing.
Mimi mwenyewe nilipoisoma hii kwa mara ya kwanza kwa Aunty, nilivaa viatu vya Mose.
Yaani huzuni huzuni nafikiri yani kama ungekuwa makini kwa bila kusoma ile, ungetuangalia nyuso zetu.
Au kwa sababu mwana namfahamu yani leo ikaniuma kiukweli kabisa. Wakati unaisoma.
Kila mmoja alinyong'onyea hapa.
Sisi wanajopo wa kiume kiukweli tulinyong'onyea.
Inauma. Yaani tumehuzunika kwa niaba
Huzuni ulitukamata.
Sasa tunajaribu
yake.
Umeelewa?
kuangalia Mose baada ya kusoma ujumbe alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa kwenye hali gani?
Naturally yani lazima alikuwa hata jasiri.
Hata kama ni mwanaume jasiri vipi?
Hata uwe jasiri.
Hakuna mkate mgumu kwenye chai.
Umeelewa?
Na sauti yake ile
Na kile sauti chake kilikuwa kidogo yani.
Kabisa.
Baada yani mpaka namuonea huruma.
Yaani unaambia kama alivyosema kubwa bofu kiboko yake chai. Yaani kiukweli hata uwe hata kama ukijitahidi
Hata mkate uwe mgumu vipi? Hapa hakuna ujasiri hapo. Hata uwe na limwili kama bodyguard wa Harmonize yule. Lakini kwenye hapa haina bodybuilder.
Huo ni unyanyasaji wa kijinsia
Exactly.
yani
Kabisa.
na kihisia na kila kitu.
ukisikia ile mtu anakutocho hisia zako ndo hiyo message yani kwa kweli ilinihuzunisha, nikafikia nikavaa viatu nikasema huyu Mose yuko kwenye gani?
Ndio hii. Hivi
Kipindi hiki anazungumza na
yaani unajua Mose hapo unajua kama ndio tunaangalia movie. So unajua tunaangalia movie, alafu watu wakishamaliza anaulizwa story yake, tunaonyesha zile matukio flashback. Sasa Mose anawaza zile tumeenda Dubai, Zanzibar, walivyokuwa Zari na yeye wanaenda, wana match nguo, nini
anawaza
Yeah.
viatu, photoshoot. Hivi anajiuliza zile zote moments yani kweli mwanamke alikuwa anaona mimi kilaza.
Yote hayo bure.
Ana wanu zote
Kweli yani daktari anazungumza kabisa hizi ni hasira tu, lakini sio kweli kwamba eti kipindi hicho chote sikuwa na furaha.
Umeona?
Sio kweli kabisa.
Kwa sababu ukiangalia anakuambia kwamba siwezi kukaa kwenye
Na maana aunty mwenyewe amesema kwamba mimi ndo niliwalazimisha mpaka mkampenda Mose, na huyu mtamlazimisha mtampenda.
mpaka mpe.
Kwa hiyo yani yeye ndo alitengeneza tukaipenda ile couple, tukasema bwana wa watu.
Wait.
Mimi kwanza I didn't see it coming kati ya Mose na aunty kuachana na vile walivyozaa na walivyokuwa wanampenda mtoto wao.
Mi bwana mimi niliona muda sana.
Yani nimeiona ghafla kinoma yani.
Sema ndio hivyo ndio. Unajua msingi ukiwa msingi kiuno shida sana.
Hilo nalo neno.
Hiyo nalo neno. Kwa sababu kama ukiona kwamba mwanamke ana play part kubwa ya maisha yako, ingawa wewe ndio of course wewe sio kwamba una nani kama sio ndindindi au nani chawawa, umeona kwamba ana play part kubwa.
Yeah.
Na ndio maana kuna message moja nakwambia hivi, ukiona kwamba mwanaume na mwanamke wameposti nguo zote zinafanana, ujue tu kabisa huyo mwanamke ndo umeona amesababisha vile.
Exactly. Mwanamke ndo amesababisha hilo lote.
Yaani ukiona huyu nafasi ya kitenge ujue mwanamke, umeona.
Ukiona amevaa huyu kavaa pensi ya kitenge, huyu kavaa shati ya kitenge. Hiyo nguvu ya mwanamke hiyo.
Kwa hiyo tunajua kabisa.
Mwanaume haveshi kitenge wewe.
Kwa
Hata mimi ukija kuniona nimevaa kitenge cha kumachi ujue tayari.
hiyo tunajua kabisa Moses hakuwa na sauti kwa bibia.
Exactly.
Kwa bibia. Yaani kwamba kusema sijui nini nini hakuwa na sauti. Kwa hiyo that's why nimezidi kuendelea yani kuona huruma na yani I feel sorry kwa jamaa kwamba okay.
Kweli, kweli.
Umeona? Alafu mtu anakuja umemzalisha umempeleka leba anakuambia nani kwamba siwezi kung'ang'ania mahusiano ambayo hayana furaha kisa Instagram. Unaona kabisa kwamba kipuchole mimi nafikiria birthday ya ikopa birthday ya Cookie ile sio ya nani ile Diamond anaingia na
Kweli kipindi chote mpaka mtoto amefikisha miaka 4 sijui 5 eti kweli hakuwahi kuwa na furaha. Walifanyia sijui Serena Hotel ile. Unakumbuka?
yani unasikia, yani unafikiria zile moment ambazo walizokuwa wanashare na sisi.
Eti zile moments zote yani yule dada anasema
Umeona?
yani they had a lot of
Zile
Alafu leo
moments.
bata za yachi kwenda bahari huko nini.
Yani tukianza kuzizungumzia hapa tutazungumzia mpaka kesho.
hii umeona?
Lakini hata anasema mule wote hata hakufurahia.
Leo hii mtu anakuambia kwamba siwezi kukaa kwenye uhusiano wenye na ndio maana akasema kama daktari alivyosema wanawake wote ndio wako hivyo. Yaani kiukweli message atayomwandikia mwanaume mpya kiukweli. Yaani utaweza kusema kwamba amna duniani sisi wengine wote mafala, yule ndio mwanaume.
Na
Yeah.
Umeona?
ujamaa naye ajipange.
Nani wanajua kuandika message nzuri kwa mwanaume mpya?
Yaani
Akiamua kukuchoma mkuki moyoni.
Nani?
anakupiga mkuki kweli kweli. Sasa huyu mchizi anatakiwa ajipange.
Nakwambiaje?
Kama walikaa mpaka wakazaa na moments zile huyu mchizi alikuwa anaziona. Sasa yeye aliingia hivi hata mwaka bado ndio naye ajipange.
Eti.
Kwa nini mnakuwaga wakatili hivi?
Ne.
wakati
Waongelewe wanawake wenzio.
Wenzie.
Maana wao una represent hapo.
Huu aliofanya anti si ukatili, wewe fikiri vitu vya
Huu ukatili.
Why?
kawaida shem.
Kwa nini wanawake hawana huruma?
Huu ni ukatili. Yaani unajua unapoandika huo una reflect na mwenzio kule anajisikiaje?
Sijawahi kukumbuka kama kuna post ya labda, lakini wachache, yani instance chache sana za mwanaume anaandika kitu ambacho kinaashiria kwamba, kwa mfano kama Ben Pol labda aandike ujumbe kuonesha kumuua labda mzazi mwenzake kupitia
Mzazi mwenzie.
Wanaume hamna.
mara chache, lakini why wanawake?
Hatufanyi hivyo wanawake.
Na hii tunaiona hata kwa Zari wote.
Wote zote star wote.
Hiyo ya 55 new seconds.
Kwa hiyo umeamua kunigeukia kabisa.
Si ndio hayo hayo?
No.
Ah, si wewe ndio tunataka utueleze uwakilisha.
Kabla dokta hajaongeza hapo kisaikolojia, nataka wewe uwajibie yao wenzio. Kwa nini mna roho mbaya?
Kwamba
Yaani kwa nini mnavyoacha,
Eh.
Waongelee wao.
yani mnachukua ile sindano. Sindano, yani ilikuwa kama ile sindano
Yaani vaa viatu vya anti.
mnaipitisha hapa taratibu.
Tena na ukinipitisha hivi usikie mpaka ukae kwenye moto wenye kundu ndio unipitishe, ndio unaona kama yani itakuwa inanichoma.
Yaani na mimi dokta, umesikia? Mi kabla Baby Sky hajajibu, na mimi dokta anatabidi atunanie atusaidie hapo, kwa sababu kiukweli Mose Iyobo kama amesoma hizi message, yani lazima mtu wa saikolojia akaonane naye, kwa sababu bila hivyo unaweza ukafanya matukio ambayo watu wengine hawatakuelewa.
Eh.
Sure.
Kwa sababu yani unafikiria, mimi nasema hata mimi hapa yani ningefanya matukio ambayo mengine watu wasingenielewa, kwa sababu unafikiria those moment ambazo zote mimi huyu mwanamke nimempa furaha, nimejitahidi kuhakikisha huyu mwanamke ana furaha na mtoto wetu ana furaha, afu leo hii anakwambia those moments are
Wamekula bata wale watu bwana.
kwani chanzo ni nini?
nothing. Yani hivi unajisikia hatutaki
Chanzo cha kuachana?
Chanzo sisi hatuhitaji kujua.
kujua chanzo, si hatutaki kujua chanzo,
Hatujui sisi.
Tunauliza hii position ya anti.
lakini kwa position hii unayojua kabisa hapa, kama tunavyosema, yani kwa position hii tunaiona ya bibie kutoa ili povu, tunajua kabisa
Chanzo utajua wenyewe. Ilipovu.
Kama amesema hivi basi inamaanisha kwamba hakumpenda all this time.
bibie ndo kaanza kuchanga karata.
Ya, hakuwa na furaha.
Alikuwa na pretend tu.
Hakuwa na
Je, ni kweli hiyo miaka 4 kweli, sijui 5 sijui 6 waliokaa? Maana long time kabla hawajazaa mpaka wamezaa.
inaweza hauwezi ukakaa na mwanaume kwa miaka yote hiyo alafu huna furaha.
Eti una furaha. Kwa hiyo walikuwa wanatuektia tulipokuwa tunawaona.
Either alikuwa yuko naye kwa sababu tu, lakini kuna mtu mwingine aliyekuwa anampa furaha.
Hajapatikana au mtu mwingine hajapatikana.
No. Inaweza alikuwa yuko na Mose kwa sababu ni mzazi mwenzake na kwamba watu wanajua kapo yao na nini, lakini alikuwa na mtu mwingine ambaye pengine alikuwa anampa, kwa sababu it doesn't make any sense kwamba kwa nini yani, kwa nini yani mimi najiulizaga why wanaona yani ndoa kuvunjika yani kwao ni kitu cha kawaida sana.
Mimi nilitegemea hiyo katika hilo povu labda amshukuru kwa kumpeleka leba, amshukuru
Of course
Yes.
kwa moment zote, kwa sababu mtu akikupa muda wake tu kuwa na wewe
sisi pengine kuna kitu, ngoja
Kwanza uliona ile post ambayo nani alivyojifungua aliandika gazeti la kumsifia Mose kwamba huyu ni mwanaume amekupitia wanaume wote kampeleka leba.
Ehe.
Yeah.
Yote kashasahau tayari.
au kuna
Yote kashasahau we. Yote kashasahau.
au kuna kitu kibaya sana ambacho kilimuumiza aunty mpaka hadi kuamua kwa kuna nini.
Bwana mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi ngoja nimsaidie tu nikurahisishie haya maelezo yote naeleza. Hizo kwanza haya yote aliyoongea anti. Ili ni jazba, ili ni jazba na si kweli kwamba hakupitia hizo good moments.
Kabisa. Mimi naungana naye.
Sisi wote watu wazima tuliona lile bata mpaka tunaona.
Sasa mbona anasema unafika stage mtu unavumilia, unachoka.
Ndio maana nikakwambia kuachana vita. Yaani huyu yeye anachotaka kufanya ni kutaka kuhakikisha ex wake anaumia.
Unarudi kule kule kuachana vita.
Lakini tunaachana, tunarudi kule kule kuachana vita. Aunty, sisi wote watu wazima tumemfuatilia toka iko na Mose mpaka hivyo. Good moment mpaka watu tunaonea wivu tunasema I say this is the best couple.
Yeah.
Leo hawezi kuandika hivi. Kwa hiyo ameandika hivi, hatujui kama anavyosema Baby Sky, hatujui chanzo cha wao kuachana ni nini. Kwa hiyo sasa hivi anachofanya aunty ni kumjeruhi Mose. Lakini asituambie amemjeruhi, lakini asituambie eti those moments mpaka wamepata mtoto na lile gazeti aliloandika siku anajifungua kwamba eti hakuwa kuwa na furaha.
Na amemjeruhi kweli kweli.
Alikuwa na furaha na nina uhakika sasa hivi akikaa mwenyewe peke yake akitafakari zile moments zilizopita na Mose anasema yes, this is the guy.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya mistake zilizotokea hapa ndio anataka kutuhakikishia, lakini sio kweli kwamba hakuwahi kuwa na furaha. Hii ni silaha ya kumjeruhi Mose Iyobo na akafanikiwa.
Kwa hiyo haiwezekani tu, ngoja nikwambie, haiwezekani tu yani mtu mmekaa miaka,
Kabisa. Maana mwenyewe amenijeruhi.
Sisi wenyewe tumejeruhiwa yeye
wamekaa miaka 4, si ndio? Wamekaa miaka 4 mpaka binti yao, unaona?
karibu mitano, si mtoto sana miaka birthday hii ya juzi miaka mingapi? Ya Cookie
Na zaidi ya mitano bwana, umekaa muda sana.
Minne si mitano si. Okay. So ni kitu gani, yani ni kitu gani ambacho kimemkwaza nani
muda.
Zaidi ya mitano tangu Diamond kuna wewe.
mpaka, kwa sababu kama waliachana kwa amani sidhani kama angeweza kuandika nani ujumbe hash kama huu.
Na hakuna anayeachana kwa amani, vita, wa amani wapi?
Chana vita. Vita.
Povu hilo vita hiyo.
Kwa hiyo huenda alikuwa na Mose kwa sababu tu amekuwa naye, si unajua, lakini hakuwa na furaha.
Hawezi kuwa sababu tu alikuwa naye miaka yote mpaka wamezaa alikuwa naye, yani umekaa naye tu.
Pengine kuna mtu ambaye alikuwa anampa furaha beside yeye,
Sio kweli. Mwongo.
Hebu naomba.
akaamua
Bora uongee. Magi wanaongea hapa ni uongo.
Maana unavyoanza kuzungumzia utatoa boko.
sio uongo, sio mimi.
Utatoa boko.
Anakwenda anatoa boko.
Maana boko kitakotaka kutoka hapa.
Sawa sawa hili. Anakwenda shemu anaenda kutoa boko.
Bado Sasa nyie mna nani?
Ameliingilia kwa sababu anaona unatoa boko.
Unataka kututoa.
Sio boko, sasa naenda kwenye pointi.
Haya, nenda kwenye point.
Huko anataka kukitoa hapa swala nchi hii.
Haya. Haya, shem, nenda kwenye point.
Mimi naweza nikasema tu kwamba mwanamke kama kuna kitu labda mligombana mkakorofishana na akasema basi basi, akaamua kumove on, hawezi akarudi nyuma. Na pia kama mliachana kwa ubaya, atafanya chochote kile tu kukuumiza.
Mimi brother bwana,
Unaona, kukuumiza.
kwa kuzungumza ukweli, wanawake wana mtindo wa kubeba matukio. Yaani leo umemfanyia hivi, umemnyima hela, anakibeba hiyo. Kesho sijui umefanya nini, anakibeba hiyo. Yaani wao wanabadilisha matukio. Mwisho wa picha ndio kama haya.
Birthday ya Cookie mwaka huu ametimiza miaka 4. Kwa
5 almost.
Minne.
4. Kwa hiyo 4 kwenye uhusiano wao wana miaka almost 5 6.
Sasa ndio wanasema 5, 5.
Miaka 6.
Cookie walimpata baadaye kidogo.
Sasa
Alafu kukumbuka kwenye mahusiano yao nani Chibu alikuwa ana play a very big part ya kuwachukua kila anapokwenda.
Doctor
Sasa mimi ngoja niongee kabla Dr.
Walimsaidia. Yes.
hujafunga.
Yeah.
Maana mimi nilikuwa sijaongea ili povu. Nilikuwa nachomekea chomekea.
Kabla hujaenda kwenye pointi yako nikuulize swali, utaendelea huko huko.
Haya.
Kwa sababu kipindi ambacho Mose Iyobo na Aunty Ezekiel wameanzisha uhusiano, Aunty Ezekiel ni star.
Yes, na alikuwa star kweli kweli.
Unaona? Afu Mose Iyobo unajua ile translation kwamba huyu ni dancer, unajua zile unaona?
Alafu anakuwa na anti, watu walipinga sana. Yes.
Unadhani hiyo imechangia vile vile kwamba hakuwa hadhi yake?
Hilo jibu pigia mstari mulikia taa. Hilo jibu.
Kwa hiyo hakwazi. Sasa kwa nini alizaa naye?
Sasa kwa nini alizaa naye? Anti ndo anajua.
Si ndio maana nimesema hivi.
Ama alimkuta katika weakest point, labda alikuwa
Yeah.
Inawezekana.
Umeona eh?
ameumizwa kwa kipindi fulani.
Na ndio maana ni point yangu nikasemaje, huenda alikuwa na Mose Iyobo kwa sababu fulani, either alimkuta, unaona, lakini hakumpenda.
Na kila mtu anakuwa na fulani kwa sababu fulani. Kumpenda utampendea huko huko.
Haiwezekani bana.
Ukisema kumpendea utampendea. Wazazi wangapi kuna ndoa za wazazi wetu sisi waliotulea mpaka tumefikia hizi.
kabisa.
Walikuwa wanaambia utampendea huko huko. Wamekenda mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka ndoa ina miaka 50.
Pili watatu.
Kwa hiyo kumpendea alimpendea huko huko. Mimi ninachotaka kuambia kwamba hivi, kwanza anti sisi alianza kudate na nani kwa kipindi hicho, kwa sababu hata Mose hakuwa mkubwa hivi.
Of course akuwa mkubwa.
Wote tulikuwa tunajiuliza hivi, anti kweli anatoka na Mose Iyobo?
Alikuwa bado sana, yeah.
Yeye ndo alimfanya yani yes.
Naomba nikukumbushe Godi. Naomba
Alimpa thamani Mose.
Yes.
Aunty alimpa, kama anavyosema alimpa samani.
Yeah.
Ila tukumbuke zile posti ambazo alikuwa anasema, wao mnasema mkata viuno, sijui nini, sijui
Mkata viuno, sijui nyani, sijui sura yake kama nyani, mimi ndo nimempenda hivyo hivyo.
mimi. Hivyo hivyo.
Yaani anti alitulazimisha sisi tuipende ile kapo.
Yaani ile kapo.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Oh, hata asante.
Leo hii hata kusema asante.
Hatuoni hata asante.
Kwa hiyo kusema kwamba hakumpenda, yeye alimpenda na huwezi kujua labda kama anavyosema Brother Sky, huenda at that time alikuwa ashavurugwa, alikuwa anatafuta relief ya mwanaume.
Mimi bwana kanijeruhi.
Yeah.
Yes.
Umeona? Akasema bwana, this is the guy. Mambo ya kumpenda alimpendea huko mbele ya safari, ndio maana mpaka wakafanikiwa wakapata mtoto. Niona clip moja alisema, oh, Mose alivyonipa mimba akasema kwamba yeye hayuko tayari kuwa na nani na nani na mtoto, akabeba siwe sahau kama mimi umenipa nini ujauzito. Lakini baadaye wakaenda nafikiri kama watu wazima, kama crew ya Wasafi na nini, maisha yakaendelea.
Basi hilo alilibeba moyoni, alilibeba.
Nani ndio kwa miaka yote hiyo.
Yaani ndio maana nakwambia hivi, wanawake kwa kubandikiza matukio.
Alilibeba kwamba mtu mwenyewe ukutaka kuna ni mimba yangu au kuikubali.
Ndio sasa hivi unayajua hayo.
Sasa hivi ndo unajua
Yaani yoyote bata walokula lote wakati wanalea mtoto mpaka amekua, sasa hivi ndo anakumbuka kwamba mwanzo alikataa mimba.
miaka 5 au 6 unakuja kukumbushia leo.
Wanawake sisi
Bwana, wanawake kwa kubeba matukio.
Mimi bwana nikwambie tu kwamba tofauti zao zilizotokea sisi sijui waliachania nini.
Mazambi ya wanaume wanajua kuyabeba.
Lakini anti good moment na Mose South Africa, Dubai, Zanzibar, hapo ndo kama Bongo hapa mayachi yote wamekula vya kutosha.
wamekula sana.
Ila tu ili ni jazba la kuamua kumjeruhi Mose. Na swala la kufanikiwa kumjeruhi kafanikiwa. Mose kajeruhiwa.
Sana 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 sana.
Yaani kajeruhiwa, yani hapa tulipo tukimwangalia huku kaathirika vibaya vibaya, kafanikiwa anti vya kutosha.
Ana viraka vya kutosha.
Lakini sasa ndo hayo, ila tu sasa hivi na hii yote kwa sababu ya furaha aliyokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo ameshaonekana hivi, lakini tukipima ya Mose na umchizi, Mose yani yuko juu. Ila kwa sababu ya jazba nimesema kuachana vita, naye anaamua kumjeruhi, kafanikiwa. Kwa hiyo Mose sasa hivi move on, angalia utaratibu mwingine.
Na akifanya mchezo kujibu mapigo atapotea.
Aje yeye kabisa, bora akae kimya.
Doctor, ulitaka kuongeza kitu?
Hawezi sidhani kama atajibu.
Nitaka nijibu swali la Untouchable. Mose ana hali gani kipindi hiki?
Yeah.
Swali la kwanza ameniuliza. Nimepata vitu viwili. Cha kwanza, yupo katika Hali ya sintofahamu katika ile ya kufanya hizo flashback, kufanya recalling memory mbalimbali, kuona kwamba hizi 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 ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo mwanamke anakuja anasema hivi. Lakini kibaya zaidi ni kwamba na maana mzazi mwenzangu ananianika kiasi hiki, si ndio? Kwa hiyo inamletea kuwa katika ile hali ya sintofahamu ya kujua ashike lipi aache lipi. Na kwa sababu wananchi wa Instagram wana ushauri, wana dhihaka, wana kebei, wana nini.
Naona ushauri haswa
Kwa hiyo kuna kwenye Instagram yake huko yanayotokea huko watu wanaenda kuyapeleka kule.
Yeah.
Yaani watu wanaenda kuyajibia kule sasa. Umeona? Kwa hiyo anahitaji kuwa strong zaidi kifikra na kihisia ili mradi aweze kucope na hii hali ambayo ilikuwa nayo. Sioni kama anahitaji psychologist, lakini kama itamuumiza, kama alikuwa yuko 50-50. Kama alikuwa labda mzazi mwenzangu tunaweza ikatokea lolote na nini, kipindi wanapiga low key, kama Mose alikuwa 50-50 basi itakuwa ameathirika sana. Lakini kama alikuwa tayari amesha move on, sema tu alikuwa bado hajasema kwenye umma kwamba kila mtu ana maisha yake, hakuna chochote ambacho kinaweza kumwathiri zaidi. Akikumbuka hizo good moment anamdharau kwa sababu yeye anafanya ile little comparison, ile practical comparison kwamba hiki na hiki na hiki leo unakuja kusema hivi, anakuona ni wa ajabu zaidi.
Yeah.
Lakini mtu ambaye anamsikitikia zaidi yule mwanamume ambaye yuko naye sasa hivi Aunty ni Mose kuliko sisi, sababu Mose ndo anajua, si ndio, yale mazuri na yale mabaya ambayo walikuwa wameyafanya, kindaki ndaki, in out.
Na yeye ndo anamjua yule mwanamke kindaki ndaki. Yaani huyu jamaa amjui aunty.
Yes, lakini angalia hizi sifa ambazo jamaa anapewa kipindi hiki. Je,
Anajazwa.
Anajazwa.
tukifanya sasa ulinganifu, kwa sababu mimi napenda sifa nzuri ziwe na uwiano, si ndio? Kama wewe umetoa laki na mwingine ametoa angalau 80,000 90, tunaweza tukazungumza. Lakini tuangalia hii kwenye ndondi hapa, naona kuna amateur na heavyweight. Naona kabisa Mose ni heavyweight, naona huyu ni amateur. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu kwamba angalia muda walokaa, angalia impact ya relationship yao, wamekaa muda mrefu, wamepata mtoto. Je, huyu ambaye yuko naye sasa hivi ana hivi vigezo vya kukaa muda mrefu na kumpa kitu ambacho ni kumbukumbu ya maisha yake? Huyu akiweza kuachana anaweza kumfuta milele.
Sio rahisi. Yeah. Muda utaongea
Lakini Mose na Aunty watawasiliana milele kulingana
milele.
kwa sababu ya mtoto.
Mpaka huyo mchizi, atachukia.
Yes.
sijui umenipata.
Mpaka huyo mchizi
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nasema huyu ni amateur kwenye ndondi, alafu Mose ni heavyweight.
atachukia.
Si ndio?
Kwa sababu wakati mwingine Mose ataenda pale kwenda kumchukua mtoto wake.
Uzani kumchukua mtoto wake. Hiyo ni kwenye upande wa Mose.
Umeona mchizi ataona. Alafu mchizi atakuwa anamposti mtoto, alafu Mose ana mind.
Kwenye alamaini.
Sijui leo kwamba wewe sawa kwako bwana ndio mposti. Maana nimeona mchizi anamposti, amemposti mtoto kwenye birthday.
Wananchi
Mose anaweza kapita kama mposti sawa kwako, achana na mwanangu. Huyu jamaa itamkata.
atamkata.
Ikimkata tunaona hizi pressure zote tunazopata kwa sababu ya aunty. Nampiga chini aunty, mimi naendelea na maisha yangu.
Alafu akiomba mtoto huku kwa aunty, aunty hayuko tayari labda kuzaa.
Usijui unanielewa?
Ana conditions zake.
Mwisho wa siku huyu jamaa anaboleka naye anampiga chini aunty, anaendelea na maisha yake.
Hata Mose asiposema, wananchi wa Instagram watamwambia unamposti mtoto mwanaume mwenzio.
Lazima. Mwanaume sawa kwako kabisa, yani sure.
Vyuma vya
Ala.
Kwa hiyo hii itampa mzigo mkubwa sana ujamaa katika
yaani kuna watu hatari sana.
Kinoma.
namna ya kuweza kukabiliana na hii relationship na situation ambayo huyu dada ameitengeneza.
Sure.
Situation amefanya tense, hali kuwa kubwa sana katika namna ya kuleta pressure katika mahusiano. Like,
Yeye anaweza akaona kwamba amewin, amemkomesha, lakini yeah.
no, ametengeneza kitu kibaya. Kitu kingine nilichopenda kwenye gazeti la dada imeonyesha kwamba kulikuwa na migogoro ya muda mrefu. Amesema nataka ndani si mpaka tuanze kununiana na nini.
Yeah.
Inaonyesha kabisa mpaka wao kufikia kuamua kufika hapo walipoamua, aidha kulikuwa kuna mazungumzo, kuvumiliana, kusameheana na nini na nini mpaka wao wenyewe kuweza kufikia hapo kuamua. Lakini nilichopenda chotuonyesha pia yuko tayari kushirikiana na Mose katika kulea mtoto. Sema huyu mimi ni mzazi mwenzangu katika namna ya kumheshimu pia kwamba tumezaa na kuna kitu ambacho kinatuconnect na kutuunganisha. Afrika bado kuna ile zile fikra za kizamani kidogo, mkiachana kama unavyoamini kuachana vita, basi hata mtoto anakosa haki ya kupata malezi ya pande huu na upande ule. Lakini kwa hicho mwishoni na nilivyokuwa nasikiliza wakati baby anasoma, nimeona kabisa kuna tofauti zao sawa, lakini kwenye malezi na makuzi ya mtoto wao mpenzi hakuna tofauti. Kwa hiyo kuna mawasiliano, kuna interaction, kuna utaratibu ambao wamejiwekea wao kuweza kulea mtoto wao. Unajua ubaya unatokea wapi? Ambapo una mwanamke mwenye mtoto, si ndio? Alafu yule mwanaume wake anatumia kigezo cha mtoto kuweza kuleta mawasiliano mara kwa mara. Unajua wanaume wengi wa inawakata sana. Ndio maana utakuta walio wengi wakioa Wanawake namna hiyo wanapenda mtoto aende upande wa baba yake au upande wa ndugu, upande wa mwanaume, ili kupunguza, kutengeneza, kusecure ile relationship ambayo iko nayo. Lakini utamsauje mwanamke, utamsauje mwanamume aliyekuzalisha? Unaanzia wapi?
You can't.
Huwezi.
Unajua ile ni muhuri ambao hauwezi kufutika.
Sure.
Haijalishi kuna kitu gani kimetokea baina yenu. Kwa hiyo lazima ili kuleta heshima iliyokuwa na wiano, aunty lazima aheshimu kwamba mahusiano yake mapya yanaheshimika na hata kwa aliyekuwa mzazi mwenzie, lakini ajue kabisa kwamba kuwepo na mtoto na kuzaa na mtu pia lazima ampe heshima yule mwanamume ambaye aliweza kumpa heshima yeye kuwa mama na kumtambulisha kama mama kwa mtoto wake wa kwanza.
Tena mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza anakuwa ni alama na nembo kubwa sana kwa mwanamke na hata pia kwa mwanaume. Kwa hiyo wote wanavyofeel kuhusu mtoto wao, Mose anafeel hivyo hivyo sawa sawa na aunty anavyofeel hivyo hivyo. Lakini anampa mzigo zaidi mtu aliyokuwa naye katika namna ya kuweza kukabiliana na changamoto za kujitokeza kwa yale matokeo ya vitu ambavyo yeye anavifanya. Ningependa zaidi kuona ana act as a mature lady, mature woman katika namna ya kuweza kuhandle hii relationship.
Balance.
Si ndio?
Yeah.
Kaonyesha kwamba mimi ni mature, nimetoka huku, nimeshazaa, nimekuwa mkubwa, nimeacha hivyo vingine. Lakini wananchi wa Instagram pia wanaweza kukutoa kule nyoka aliyokuwa pangoni kukuleta huku nje ili uweze kuonyesha makali yako.
Sure.
Tumeona makali yake lakini yana sumu kali.
Nadhani dokta amemaliza vizuri. Yaani ni kama walikuwa wanatafuta consultation ya pamoja wote, nadhani
Yeah, kila kitu. Wakiangalia hii
Lakini mimi nakumbuka hata kuna round up moja nilisema ndo tabia ya mastaa.
itawasaidia sana.
Yaani wao kuwa couples. Wanakuwa couples muda mfupi wanaachana. Yaani kwao kuachana na kuwa na nini kawaida.
Okay.
Ameachana, amekaa kidogo, amepata mwingine, wanakaa kidogo wanaachana.
alafu bwana nao undindindi bwana huwezi kulasti bwana.
Kwa hiyo sitashangaa. Yaani sitashangaa kabisa baada ya muda mfupi mnashangaa tena wameachana.
Uchawawa huwezi kulasti.
Okay.
Yaani ndio maana hata sijaona ajabu kwa sababu tushawazoea.
Uchawawa huwezi kulasti. Huwezi kuona ajabu, uchawawa huwezi kulasti.
Haya jamani.
Utabebwa we mpaka wewe atachoka. Ndio kilichotokea. Aunty kachoka.
Yeah.
Aunty kachoka. Maana kila siku mimi ndo naleta mezani. Kila siku naleta mezani. Sasa hivi kamchukua huyo ndisa mwingine naye, afu aunty naye anajeruhiwa vile vile. Anayemjua anayemkamata yeye ndo anamlea. Maana bora sasa angelipata doni likaona nini? Huyu naye ndo anaonekana kabisa ndo wale wale handsome boy chawawa. Naye atambeba naye atamtoa atampiga chini.
Sawa.
Sasa huyu jamaa akitaka kuweka alama.
Kwani Mose Iyobo alikuwa anafanya kazi.
Wewe bwana tuulize sisi bwana ndo tunajua bwana. Huyu hapa, huyu mshikaji huyu. Huyu naye blazameni huyu. Akitaka kufanya haraka haraka azae.
Yaani kwamba to make it clear ni kwamba Mose alikuwa yes,
Sawa.
Ana hustle, yes, ana hustle.
ana kazi, ana hustle, lakini kwa maisha ya hawa kina dada wa mjini ni ngumu sana.
Lakini yes, ni ngumu sana. Huwezi kumsatisfy.
Yeah. Ni ngumu sana. Ni
Okay.
We picha birthday ya mtoto tu uliona ile ndio kufanyika kwa Serena.
gharama, wana gharama kubwa.
Sasa wewe Mose
Hela unaipata wapi?
Daddy.
akaifanyia kule. Roho wakati mwingine akaa peke yake mwenyewe roho inamuuma.
Kwa hiyo
Sasa afanyeje sasa?
Yeah.
napenda kurudia tena ushauri ambao waga unatupa wewe tangu tunarekodi wakati wa sauti tu. Tutafuteni hela vijana.
Asante.
Kabisa.
Tutafuteni hela
Unashangaa.
Majeraha mengine tunapata kwa sababu hatuna hela.
jamani.
Tafute hela.
Wewe unataka kufa, mwanamke anataka kwenda kufanya birthday labda tuseme nani Hayati Regent. Utauza mpaka mkanda.
Mkanda.
Kwa mahitaji.
Nitaenda kuza mkanda, nitaenda kuiba ofisini. Mkanda sasa utafanya nini?
Unauza.
Naenda kuiba
Yaani unauza kila kitu.
Yaani unauza kila kitu mpaka mkanda.
Kila kitu mpaka mkanda.
nimlizishe. Alafu baadaye itatokea anakupiga chini, wewe unabaki na balaa lako jela, yeye utamtafuta anamtafuta bwana mwingine.
Eh?
Ukiwa jela unaambiwa tu bwana anakula good time. Maana hata alimpata jamaa akaenda, unakumbuka wakina Lei, wakina nani akawasafirisha akaenda Dubai, akaenda kuolewa kule na hapa Bongo ilifanyika
Kuolewa, si aliolewa wewe.
Yeah.
nani huo. Kwa hiyo mambo ni yale yale. Mwisho wa siku
Pesa.
Pesa.
Mbumba.
Mlunguru.
labda Mose angekuwa na mawe hata asingemwacha.
Mbumba. Mbumba.
Huwezi kujua.
Haya jamaa, nadhani tuishie hapo kwa leo.
Haya, kabla hujafunga
Nikuachie
Yeah, birthday.
admini kidogo.
Una tangazo.
Birthday.
Na tangazo. Ila
Sasa ngoja tu nani kwanza
Tukaeni kimya jamani.
ngoja kwanza tuwawish happy
birthday za
Sasa mtashapata?
birthday.
za wana round up
Mna dakika 3 tu.
Mna dakika 2 tu.
wawili ambao wana birthday.
2 tu.
Wana birthday. Kuna mmoja anaitwa Samueli Mahimbo, anaishi Tegeta.
Una dakika 2 tu.
Happy birthday.
Aha.
Amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 6.
Shout out to him.
Okay.
Yeah.
Shout out sana.
Alafu mwingine anaitwa, huyu ni yuko mbali kidogo, anaitwa Zena Kailo.
Yeye yuko Muscat, Oman.
Okay, kama kawaida.
Kama kawaida.
Yeah, kama kawaida yetu.
Angalia kamera tuimbe.
Happy birthday to you guys.
Haya, lakini tedi msiimbe off key.
Okay.
Sasa sisi wenyewe sauti ya ufikii,
Msimbe off key leo.
Haya.
Kama kawaida.
imba wewe.
Moja.
Happy, ngoja kwanza.
Eh?
Happy birthday to you guys. Tunawapenda sana na tunafurahi sana kwa kuwa mashabiki zetu, mnatupenda. Zena wewe, Zena huko Muscat huko, lakini unatufuatilia vizuri na unatupenda. Samueli yuko Tegeta hapo, lakini anatufuatilia vizuri na anatupenda. Wote wako kwenye group la nani, la Round Up.
Haya, waimbie.
Kwa hiyo kama kawaida yetu, wale watu ambao wanakuwa na birthday zao lazima tuwaimbie hapa kwenye show yetu ya Round Up.
Okay.
Haya, waimbie mwenye sauti.
Naombeni msimbe off key.
Ah, imba wewe.
Before mjaimba.
Tunaimba nini sasa?
Happy birthday
Jamani.
Birthday to
to you.
Hapo ndo kwenye balaa.
you.
Eli ataimba.
Happy birthday
Happy birthday to
Mimi nitaimba
to you.
you.
ufikii.
Happy birthday dear Zena
Happy birthday dear
Ne.
and Samuel.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
We love you guys.
We love you guys so much.
Asante sana.
Happy birthday to you guys.
Happy birthday to you.
Tangazo kutoka kwa admin.
Tangazo.
Kwa tangazo kutoka kwa admini. Tangazo. Okay. Kama kawaida nataka nitoe shout out kwa huyu dada yetu.
Matangazo hata kwenye hata kanisani ndio mnajua misa imeisha.
Baada ya misa imeisha kusikia matangazo ya
Yeah. Nataka nitoe shout out kwa dada yetu Farida Mwaje Ngusa ambaye amemchangia, alitoa hela kwa ajili ya kumchangia Saa Mbovu. Kwa hiyo shout out sana.
Okay.
wa kitaa chetu.
Tunashukuru sana kwa mchango wako ambaye yupo ndani ya grupu. Umeona? Kwa hiyo jamani, kama kawaida tunaendelea kumchangia dada yetu Saa Mbovu.
Sambovu.
Namba zipo katika grupu la Round Up na au zingine zitaonekana katika kipindi chetu hiki cha Round Up. Nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Sasa guys, hadi next time tena.
Yeah.
Tunashukuru sana Skywalker, Baby Sky, Godfrey Rugamba, Fundi Bisho, Heri King Bay na Dr.
King Bae.
Nitajitahidi na show ijayo niwepo.
Chachu.
Shukuru.
Haya, hadi siku nyingine tena, kwa heri.